Yeah, mambo vipi ladies and gentlemen, karibuni ndani ya Mkenya Marekani. Tumetoka show moja noma sana ya Q-Star na Mr. David Babu.
David Babu mwenyewe.
Eh?
Mr. Gary,
Karibu sana kwa Mkenya Marekani.
Nashukuru pia, thanks for coming through pia kuona show yetu hapa and thank you for hosting me now.
Eish, hapo ni sawa man. Umesikiaje bana? Unajua pale kizungu yao ma comedians wengine nimesikia hata kidogo lazima ufuatilie sana. Usikii?
Lazima hiyo kizungu lazima ufuatane nayo, lazima uishike maridadi sababu like angalia hii audience yenye tuna perform hapa, it's entirely an American audience. Except a few people wenye naweza alika from home or from different place, but baseline it's just English. Lazima upige show na
It's English na si English of the nose.
Of the nose. Of the nose.
So how do you prepare your kind of comedy ndio i link up na hao wasee wenye wako hapa, the targeted audience?
Well, every comedian has a way that they come up with materials. But for instance, personally, number one, I usually put myself in the shoes of the audience. Because integrating my material from Kenya to the United States, it's completely a different game. Because Kenya ningepiga story, Wasapere wanapenda pesa, Waluhya wamekula ugali 1 2 1 2.
Kitu stereotype.
Yeah, stereotype.
Comedy stereotype.
But right here, this is a multi-diverse society. You have to really think deep. And what they say, art is universal. At the end of the day, it cuts across. So what I do, I have my own genres. Like I have showreel, observation, and then my subjects, I touch on politics a little bit. I touch on the society and everything like that. So it really depends. It's a big scope. And when you sit down to write jokes, first of all, you have to understand the American audience. You have to understand the American audience.
Diverse and very, very tricky.
Juu hapa lazima nikichekesha, tachekesha Mmeki, tachekesha mzungu, tachekesha Blackie. All these people kwanza wako with their own source, I mean their own sense of humor, hizi communities. That's why ukikuja hapa unaona kuna shows zenye only blacks wana attend. Only white people wana attend. Only Mexicans wana attend show zao. So for you to come in and dive in and just cut across all these ethnicities, you just have to stand out. You have to do some great homework.
You have Wow. And you know, they don't understand our humor. You have to change a little bit to get to fit in.
Exactly.
Kind of.
And that's now you as an artist, what can you do in a situation whereby you're from a different place and you are in a different place with different culture and every setting is completely different. But you have to offer something. Because for me nilisema nilikuwa nafanya show home na Kiswahili. It's so hard to transfer those materials
Aingi.
Direct translate into English.
Haiendi. Haiendi.
Haiendi.
What?
Inakatalia hapo kwa nahau, hapo kwa kitenzi, inasimama inasema z. So at the end of the day, plus kama ni kitu unapenda, you'll have to watch other comedians how they do their gig and you'll have just to learn. And then with time, Yeah, unaanza kushika tu mwendo.
You start one. So let me ask you, first of all, tujue journey yako kidogo. How did you start? Did you start, this is from Kenya, right? I've seen you a couple of series that you shot back home.
Yes. Yeah, so in 2012 nilijoin KU and there was a nice I will call it a sketch show, ilikuwa inaitwa Comedy Club Kenya. Ilikuwa na ka special segment inaitwa Luhya Miniseries. So I went and auditioned, nilikuwa na audition online. Kila saa na wa inbox kwa nini yao kwa page, "Hey, can you give me a chance? I think I have something that I can offer for the show." So after one year ndio wakanirespondia, wakaniambia, "Okay, tumekupea direction."
After one year.
Yeah, come to Kilimani and audition for tuone uko na nini. And then I went. Luckily enough wakanichukua. At the same time, Abel Mutua alikuwa wameanzisha show na Fred Omondi, not the late, the other one. So alikuwa ameanzisha Hapa Kule show. Nikaiona kwa TV on Thursdays. Nika inbox Abel Mutua nikamwambia, "Hey, naona mko na kitu fiti na mimi ni mwanafunzi wa arts. Naona naweza fanya kakitu na nyinyi." Lucky enough Abel Mutua akaniambia kuja.
So niko na gigs ngapi saa hizo? Mbili.
Mbili.
So Comedy Club Kenya ilika nilifanya tu for 2 months wa kurenew contract yao na NTV, so nikabaki na Hapa Kule. So Hapa Kule tulikuwa naenda kwa Abel Mutua na kina Njugush, we create the show hapo hivyo, because it used to happen like on a daily basis, what is happening. So actually hapo ndio nikaanza kulearn how to be creative, think about juu nimekaa nao, big minds, kina Abel Mutua hapo, kina Njugush. So hiyo ilikuwa ni experience on its own. Then after Hapa Kule, nikafanya Hapa Kule like ilikuwa ni three or ilikuwa around 3 years. Nikatoka Hapa Kule, then nikaanza kuaudition Churchill. Churchill school penya penya sana, but at least nilikuwa naenda hizo rehearsals na kila kitu.
Ulifanya like some shows on stage?
Yeah, nilifanya shows kadhaa like like I would say not more than 10, just around there.
Oh, wow.
That's 2016. Now something happened. KBC wakaanzisha stand up comedy show yao. KBC vile walianzisha stand up comedy, wale wasee wenye tulikuwa tunapatanga chance fiti kwa Churchill Show, cause mostly unajua walikuwa wanatumia wasee na characters, like ukuwe Professor Hamo, ukuwe kama Chokosh, ama ukuwe mwalimu. Churchill was embracing that because ilikuwa inashika local audience.
Local,
Yeah, ilikuwa inashika local audience. Si tulikuwa nakuja tu tuna tell jokes tu hivyo, unasimama unaongea jokes but without character, blah blah.
Haziwezi kukata across.
Ehe. So vile KBC Comedy Arena ilianzishwa, me and the late Fred Omondi, ndugu Eric Omondi, yeye ndiye alikuwa na host show. So mimi nilikuwa naendaga kuperform tu kama comedian. But sasa siku moja producer akaniuliza, "David, can you host a show?" Nimekuja tu na mistari zangu za hiyo show, particular show. Nikasema, "Yes, I'm ready." So nikapewa chance, nikaambiwa sasa mimi ndio utakuwa na host na Fred Omondi. Then I started hosting Comedy Arena KBC. By 2019 ikakuja ikaisha, then nikaenda KTN Junior. So KTN Junior nikafanya for a while, like one year, ilinijenga like everything I used to do ilikuwa inanijenga, napata fans from different bases. Mwenye ananijulia KBC, mwenye ananijulia kwa skits za Instagram, mwenye ananijulia sijui nilienda kufanya carol fulani mahali fulani. And so it's been a journey. So like 2013 up to now, so unaona hiyo ni 11 years And we are still kicking.
Nika mwendo.
So sahi tunafanya stand up comedy US.
Sasa uko kwa Tacoma standard comedy kubwa sana, by the way.
Exactly.
So unajua nimefika hapa mbele yako, by the way. Kaniambia kuna mzee amekosa kuachilia job. How do you mix matanye o'clock?
So that's the hustle. You have to panguza wanyanye matanye, make the dollar, and at the same time chase your dream. And at the same time, some of us pia tuko shule, you still like chasing everything. So it's not an easy job, but at the end of the day, if you chase what you love, you create time for it. It doesn't mean ati sasa niko job tapiga shift zote nikose kujenga pia talanta yangu. Ile yenye napata na inanitosheleza and I can do some other stuffs, blah blah. I still chase my dream. This is what I love. I can do it even when I'm 101 years old. Na sita feel
A lot of guys wanakuja America wanapotelea kwa story ya kuchagua kutafuta pesa, wanasahau what they used to carry back home. Yani wanabadilishwa inakuwa ni kutafuta do kama caregiver. Si mbaya, but I think tulikuja America for more than that.
Yeah, we came here for more than that. Now, there are a lot of opportunities. So, Gary, let me ask you. I know also your story. If haungekuwa unatu, you cover stories like this, that position could be void. No one could be knowing watu wanafanya vitu poa poa here and there. I see you've covered people wenye wametoka from zero, mtu akakuja huku akasoma, naona stories za wamama ako na doctorate, mwingine kuna ma inventors wasa wana innovate vitu and they are Kenyans. So at the end of the day, when you come here, it doesn't mean that now we are just lost in the story ya kutafuta do. We still ourselves na bado tuko na dreams. Just still chase your dream. Yeah.
So comedy America imeanza kulipa ama bado?
I'll say imeanza kulipa. Unaona sasa niko kwa book show.
Jana unasema ulikuwa tena another Renton.
Nilikuwa Renton. Now I was just practicing for my materials in an open mic ya kukuja hapa hivi.
Oh, kulikuwa na open mic.
Yeah.
So how do you find these events like sasa hapa?
Now it's a matter of connections. You know, Ever since I moved over here in the Pacific Northwest, I used to do some open mics around Seattle, Seattle area. But now, you know, Seattle iko na ka around place za Capitol Hill, iko na ka a segment ya audience hiyo area, watoi wadogo wadogo, you know, very sensitive. Huwezi piga story ya gayism, jokes za people are way too much sensitive. But then I moved down here to Tacoma because this is a balanced demographic of people. I find here old people. So umeona hapo ndani kuna wasee na mvi.
Nimeona, very, yeah, very, very diverse.
It's a very balanced audience. We have kila culture iko hapa, so niliona nikikuja hapa naweza grow. Unlike niende kwa location moja yenye nafurahisha a certain type of people, that will not make me be myself. I want to be myself and not to be on stage because I want to make somebody, you know, feel some type of way. I just want to share my talent with everyone.
Yeah, kwa comedy yako nimeona kwa online unakuanga umeembrace mambo ya caregiver, real life ya caregiver hapa America.
Yes.
Unajua kuna watu wengine hawataki kujulikana kama ni caregiver.
I know.
Yeah. Tuendelea tu.
Yeah. So some people don't want to embrace what they do as caregivers. And when I came over here, I've actually made some good fortune as a caregiver. And that's why I usually feel so free to advocate and tell people. So we can run it back a little bit.
Yeah, no, Keep going, keep going. Yeah.
So I usually feel very, very much okay and so much impressed by, you know, advocating for caregivers. It's where I am, you know, it's what is paying my bills, supporting people back at home, and I'm proud of it.
Wow.
Unajua nilikuja nikagundua a caregiver makes a lot of money more than a bank teller. Msee anafanya kwa bank.
Yeah, by far.
Yeah.
By far.
So, Yeah.
Na tena kuna masaa mob. Kuna masaa 'cause bank ikifika saa 9, story yako imeishia. Hakuna nini.
Ushaisikia Shift ya usiku kwa bank?
Overtime.
Ati wewe, nafaa kuingia Wells Fargo leo usiku, no. With
Kuna msee ameitana usiku.
Eh, kuna msee ameitana. Eh, manze, na unajua hizo do lazima tuhesabu, tuandike sijui ma overdraft, nothing. It's just that caregiving, na I find it's a very special field whereby you take care of a person.
Yeah.
It's more a lot than the monetary value yenye unapata kwa hiyo caregiving, 'cause not even everyone anakaanga kwa caregiving, 'cause after some point anasema, "Mimi nipanguze sijui hizo mashonde ama ni take care attitude ya watu." So it's a special field and it takes a person with a type of a heart kwa hiyo field.
Because I believe pia caregiving inakupea time ya kufanya hizi comedy. 'Cause kama unaenda night shift, mchana unafanya comedy kidogo, unafanya practice na vitu kama hizo.
Like for now, si nimekuwa shift ya matanyi o'clock from, I'm sorry guys for my language. Hiyo ni anthem ya huku hivi. So I've been at work since morning. Na nikatoka job direct, nikakuja hapa event. You know, nakuja kwa gari kama nimenyamaza tu.
So ulikuwa umevaa kasuti Kwa gari?
Nikirehearse lines. Oh, nilikuwa nimechapa hii suti kwa gari, ilikuwa imetulia hapo nyuma after scrubs. Mtu wa Congress ndio huyo hapa, nikitoka hapo nje na sign autograph. Mheshimiwa, mheshimiwa, lakini sasa huku hakunaga mheshi.
Hakuna mheshi.
Huku hakuna But huku kila mtu ako, Whether you are an attorney, Yeah.
Hakuna hizo matitle. We are all equal. Haijali, hata sweeper. Kama huyu jamaa si amesema ni bus driver. Ako very proud.
Very proud.
Yeah.
I don't know, mbona is it usually an issue with people from home trying to think your career is what, or your job is what defines the kind of person you are.
Wow.
Like mtu akisikia, for instance, ati ule jamaa anafanya kazi ya garbage.
Wacha hata hivyo, mimi mwenyewe watu wananiulizanga, "We, kazi yako ni media peke yake, hakuna kitu kingine unafanya?"
Si.
Wanaonanga sasa hii kazi si kazi. Now the same people hawezi pay for your value. Watakwambia that's too much.
Yeah. They will never.
Because they've never seen that as a, like, a proper career.
Yeah. They will never. But at the end of the day, if you couldn't be doing this, no one could be knowing Gary Wainaina.
Yeah.
Eh? Your stories have been out there and you have been impacting, you know, lives.
Wow.
So at the end of the day, if we don't do it, hiyo story haitaisikika. Yeah.
So unaambia wasee huku nje kazi ya matanya o'clock si mbaya.
Matanya o'clock, right on the dot, swiping dollars. By the way, wasee wamenunua maploti na caregiving tu.
Kwanza kuna wamadhe, kuna wamadhe Hata wajaendelea.
Na wamejenga,
Unaona ile HCA walisoma?
Ehe, hiyo.
Wanakuanga live in. Kwa sababu ana gari, hana ati mabill za kulipa.
No expenses.
Wanaishi kama watu 10 kwa nyumba moja, lakini zile mavitu wamefanya Kenya.
I know.
Hata wewe mtu wa town unastuka bana, unasema, "Ai, kwani mimi nafanyanga nini?
I know.
Naishi wapi?"
Hao madhe sijui walicrack nini, ujanja gani, 'cause ana ride tu bus. Yeah, alipi insurance or anything, ni kujaza kadi ya basi tu.
Yeah. Na ni cheap sana.
Na ni cheap. Unaweza travel uende job urudi na $6 ama $12. Na umezunguka, umefanya shift zako.
Seattle yote.
Yeah. And now wewe mwenye uko na gari, you have to pay for insurance, fuel, blah blah and all that.
Ikiharibika sijui nini. Ai, gari ni expensive America.
Yeah, but at the end of the day, I think we need it mostly because for wamadhe kuna wale wako na phobia hata ya kudrive, wanasema, "I can't go because naogopa."
Sisi hatuwezi ishi kama hao.
We cannot. We need to move. We need to be in different places at different times.
Different times.
Yeah. So everyone ako na maisha tu.
Yeah, maisha zote ni tofauti. Wow, nime appreciate your time.
Thank you so much.
Thank you so much bana.
Thank you for coming to our show.
Huyu msee anataka kupiga comedy kubwa sana hapa hivi, ukumbi umejaa.
Ehe, wataikuta pale kwenye YouTube hivi karibuni.
Ah, safi sana. Cheers, msubscribe, mfuate kwa TikTok. Everywhere. Tell guys where they can find you.
So on TikTok, David Babu na W pale mwisho. David Babu. Instagram, David Babu. Twitter @IamDavidBabu. Facebook, David Babu Comedian. Like David Babu, David Babu, David Babu.
Safi. Cheers, subscribe ndani ya Mkenya Marekani, mtuambie tunataka tuwaletee nani next mwenye ako hapa US.
All right.
Cheers, God bless you.
Thank you.